Jina langu naitwa Joseph Mangirima, mimi ni meneja uhusiano na maendeleo ya jamii katika mgodi wa dhahabu wa Geita. Mgodi wa dhahabu wa Geita ni moja ya migodi 14 ndani ya kampuni ya AngloGold Ashanti yenye makao yake makuu Johannesburg nchini Afrika Kusini. Sisi ni wazalishaji watatu wa dhahabu duniani kama AngloGold Ashanti. Lakini dhahabu hii inayotufanya tuwe wazalishaji watatu duniani wa dhahabu, asilimia 63 ya hii dhahabu inatoka katika bara la Afrika. Maanake mgodi wa dhahabu wa Geita unachangia kwa asilimia kubwa. Kwa Tanzania hii Geita, maanake kwamba tunayo leseni ambayo tulipewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 99, leseni ambayo ni ya miaka 25, ina expire mwaka 2024. Ni ina eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 196.27 sawa na hekta 19,627. Eneo hili linazungukwa ama limo ndani ya halmashauri mbili. Asilimia 71.46 imo ndani ya halmashauri ya mji wa Geita, asilimia 28.54 ni ndani ya halmashauri ya wilaya ya Geita. Tumekuwa tukishirikiana na hizi halmashauri mbili kwa maana ya huduma za jamii. Tunatenga bajeti ya shilingi bilioni 9.2 kila mwaka kuanzia mwaka 2018 baada tu ya sheria mpya ya utekelezaji wa miradi ya CSR na Local Content ilivyoanza, tukaanza kutekeleza hiyo sheria na bajeti hii ya bilioni 9.2 wamekuwa wakigawana hizi halmashauri kwa uwiano wa asilimia 54 kwa 46. 54 ni bajeti ambayo wanatumia watu kutenga miradi tukishirikiana kwa pamoja na halmashauri ya mji. Wao wanatenga miradi ambayo inachukua bajeti ya asilimia 54 ya ile bilioni 9.2, alafu halmashauri ya wilaya wao wana asilimia 46. Mwaka 2018 tumetekeleza miradi zaidi ya 600 kwa halmashauri zote mbili, lakini tulikwenda mbali zaidi, tuliweza kutekeleza miradi pia katika halmashauri zingine za Bukombe, Chato na Mbogwe, ambapo kila halmashauri ili benefit zaidi ya shilingi milioni 100 takriban kila halmashauri. Wachimbaji wadogo kama eneo ambalo ni muhimu sana tujaliacha nyuma, tumekuwa tukishirikiana na serikali kwa maana ya ofisi ya kamishna wa madini, Resident Mine Officer, tukisaidia wachimbaji wadogo. Inapotokea majanga tunakwenda tunasaidiana kuwaokoa, lakini pia tunatoa uelewa mbalimbali kuhusiana na hadhari ambazo wanatakiwa wazichukue kwa ajili ya kufanya kazi ya uchimbaji kwa usalama. Tuna kituo ambacho tumekianzisha kama kituo cha mfano, tunaita pilot project. Tumeshirikiana na serikali pamoja na STAMICO, shirika linalosimamia wachimbaji wadogo la serikali. Tumeanzisha kituo cha Rwamgasa ambacho pale kuna shaft imechimbwa, lakini pia kuna visagio mills zimewekwa pale pamoja na CIP tanki za kwa ajili ya kuchenjua. Kituo kile kinavyokwenda kinakwenda kuimarika, kwa sababu hivi karibuni tumetoa tena bajeti nyingine ya kuweza kusaidia eneo la kuhifadhi mabaki, tunaita tailing storage facility. Tumetoa karibu zaidi ya dola 40,000 kwa kuhakikisha kwamba eneo lile linakuwa linatengenezwa. Kwa hiyo jumla tumechangia kwenye kile kituo zaidi ya dola 200,000 kuhakikisha kwamba kile kituo kinaboreka na kinakuwa ni senta nzuri ya wachimbaji wadogo kujifunza namna bora ya kuchimba, lakini kwa usalama. Kwetu sisi katika tunu zetu sita, tunu kubwa ni usalama, usalama kwanza. Tunahakikisha kwamba kazi tunayoifanya inakuwa salama. Kama haiko salama hatuwezi kuendelea na kazi. Kwa usalama ni jambo la msingi. Kwa kujua kwamba tunatumia kemikali kali sana ambayo ni sumu kali ya sodium cyanide ambayo tunaitoa nje ya nchi inapitia bandari ya Dar es Salaam. Tumeutoa uelewa wa kutosha kuanzia bandari ya Dar es Salaam kuja barabara yote kuanzia Dar es Salaam kuja mpaka Geita. Tunaweka vituo, timu inasafiri tukiwa tunaongozwa na mkemia mkuu wa serikali. Tunahakikisha kwamba tunatoa uelewa wa kutosha kwa jamii kusudi wajikinge ikitokea bahati mbaya yale magari yanayokuwa, kwa sababu sasa hivi mwanzoni tulikuwa tunasafirisha kwa treni, sasa hivi tunasafirisha kwa magari. Magari yale ikionekana kwamba imetokea labda kuna dharura, basi wale wananchi wale wasikimbilie eneo lile, sije kawa kama ile ya mafuta, watu wanakuwa wanakimbilia mafuta alafu wanafika wanapata majanga. Kwa hiyo tumetoa uelewa wa kutosha na imetusaidia mpaka sasa. Kila mwaka tunafanya hili zoezi la kutoa uelewa wa kutosha kwa wananchi wote na pamoja na mitaa inayotuzunguka ya Geita ambapo tunajikita zaidi kutoa uelewa katika kila kijiji. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa, lakini yote hayo ni kuhakikisha kwamba wachimbaji wanaofanya shughuli ya uchimbaji wanachimba salama. Changamoto tulionao ni kwamba Wachimbaji wengine wanaitwa wachimbaji lakini sio wachimbaji waliorasimishwa. Tunawaita kwa namna nyingine ni wavamizi. Wanatusumbua kutuvamia maeneo yetu. Hatuwezi, taratibu na sera tulizonazo hazituruhusu kwenda kuwapa uelewa ama kuwasaidia ujuzi wanaotuvamia kutuibia. Lakini tunakwenda tunashirikiana na serikali kwenye maeneo yaliyorasimishwa na vituo maalum vilivyorasimishwa, tunatoa uelewa, tunatoa panapohitaji uelewa, tunatoa uelewa, lakini panapohitaji huduma kama za kuokoa watu tunafanya maokozi. Geita inaongoza sana kwa wachimbaji wadogo, lakini inaongoza pia kwa majanga ya watu kufikiriwa kwenye mashimo. Tumekuwa mstari wa mbele tukishirikiana na serikali, mamlaka ya mkoa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya uokoaji. Lakini uokoaji tu haitoshi, tumeona kwamba kuliko kuwa tunakwenda kufanya uokoaji mara kwa mara, basi tunakuwa na wajibu wa kwenda kutoa uelewa namna ya uelewa ni jinsi gani wachimbe kwa usalama kuepukana na majanga kama hayo ya kuporomokewa na miamba. Kwa ujumla sisi kama wachimbaji wakubwa tangu tumeanza leo takriban miaka 20 hatujawahi kuwa na janga la kuporomoka mwamba, kwa sababu tuna mitambo pale. Ukienda kwenye banda letu pale tunayo rada ambayo inapima, inaangalia stability ya mwamba. Mwamba kama umeanza kutikisika, ile rada inakueleza kwamba mwamba huu unavyotikisika utaenda kumwagika baada ya masaa kadhaa. Kwa hiyo tayari muda huo inakupa nafasi ya kuandaa kuwatoa watu walio katika eneo lile watoke, alafu mle mwamba umwagike, alafu hautaleta madhara yoyote. Kwa hiyo tuna teknolojia ya usalama, na ndiyo inatufanya sisi tuwe wachimbaji bora sio tu Tanzania bali duniani.